Pete ya uchumba itakata kidole, atakuacha ataolewa yule, ni sawa, wacha ni wacha owe, hii haibanduki hapa. You are here to stay. Hi my people, how are you? Hope you are doing well. Even me today, I'm very very happy and I'm doing more well.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni demu wa Facebook ambaye ameamua kuresponda kwa mahaters wa kwake, na hii ni baada ya yeye kuwa attacked pale kwenye mitandao ya kijamii, na demu wa Facebook aliamua kurespond kwa hawa mahaters wa kwake pale ambapo aliwachilia hii video pale kwenye ukurasa wake wa TikTok. Na hii ni baada ya demu wa Facebook kutoonekana mara kwa mara na Oga Obinna, ikaweza kupelekea mahaters wa kwake, hasa ambao ni wanadada ambao humfilia wivu kwa sababu wakati ambapo mtu anakuwa successful na pia anakuwa popular kama jinsi ambavyo demu wa Facebook amekuwa very popular, amekuwa a household name, amekuwa kipendwa na content zake zimekubalika, na kwa sababu demu wa Facebook content za kwake zimekubalika, watu wanamwonea wivu, wanamwataka, hasa wanadada ambao wanamfilia wivu kwa sababu ya kupendwa na Oga Obinna na kufanya kazi na Oga Obinna hapo awali na pia kuonyeshwa mapenzi ya dhati na Oga Obinna. Na mkikumbuka vyema kabisa, Oga Obinna kuna wakati aliweza kumvalisha demu wa Facebook pete, na hii pete imekuwa ni kana kwamba inawauma hawa mahaters wa kwake sana, na ikaweza kufanya demu wa Facebook kuambia kwamba aliwekwa pete na hiyo pete iwezi toka hata kidole kikatwe, kwa sababu aliwekwa na mpenzi wake wa dhati ambaye ni Oga Obinna. So this is a strong evidence kwa demu wa Facebook kuambia mahaters hata waseme nini ama wafanye nini ama wajinyonge ama wajiangushe, yeye atoe hiyo pete kwa sababu ni ya bebi wa bebi. Na wadau, hizi chuki zilianza wakati ambapo demu wa Facebook alianza kufanya kazi na Oga Obinna mwaka uliopita, na wakakuwa najiuliza kwani nini Oga Obinna aliona kwa demu wa Facebook na wao hawana. Na baada ya demu wa Facebook kupiga kazi pale na Oga Obinna, ikawa vigumu yeye kuweza kufika makazini, anafika sometimes inakuwa late kidogo, na akaona kwamba anatatizika pale Oga Obinna, ikabidi akaamua kumnunulia gari pale, na hiki kitendo cha Oga Obinna kumbaia demu wa Facebook gari pale kiliweza kuwauma hawa mahaters wa demu wa Facebook na wakawa wanampiga mawe pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, The Weekly Show iliweza kuwa postpone na later kuwa stopped kwa sababu ya mahaters ambao hawakuwa wanafilia poa, wakawa wanaingililia mara kwa mara na kuwapiganisha pale. Na hata baada ya demu wa Facebook na Oga Obinna kuacha kufanya kazi pamoja, bado hao mahaters walizidi kumpiga mawe na kumbody shame, lakini demu wa Facebook amekuwa very strong, na kwa sababu yeye anamtumaini Mungu na yeye huogopi mwanadamu pale, amekuwa akijituma pale na akaanzisha show ya kwake Umbea mwaka huu na imekuwa ikifanya vyema kabisa. Na hata baada ya kutoonekana na Oga Obinna, imeweza kufanya hawa watu bado wanamwattack pale, na kuna wakati ambapo walisema kwamba eti gari ambalo Oga Obinna alimbaia liliweza kuchukuliwa pale, na ikapelekea demu wa Facebook pale kwenye interview na Mungai Eve akaenda mbele na kumdefend na kusema kwamba Oga Obinna si mtu wa kuzawadi mtu zawadi alafu anachukua pale. Na baadaye tukakuja kuona kwamba Oga Obinna pia iliweza kusema kwamba yeye hana chuki na demu wa Facebook, na akasema kwamba yeye yuko free kuweza kufika pale Obinna Studios kama wanaweza piga content pale. Na the same thing ilikuwa iliongelelewa pale na demu wa Facebook pale kwenye interview na SPM Buzz, ambapo alisema kwamba yeye hana chuki na Oga Obinna na akisikia kwamba Oga Obinna anamhitaji atafika pale pale. So hizi Statements zimekuwa zikiwauma sana wa mahaters ambao wanataka eti waweze kuchukiana pale na kutupiana maneno, lakini wapi, Oga Obinna na Dem wa Facebook wamezidi kuwa pamoja. Na kuna wakati ambapo Omani Bior pia aliweza kureveal kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook huwa wanaongea chini ya maji na pia wanasaidiana pale, na hii inaonyesha kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wako kwa pamoja, na ni kitu ambacho kimekuwa kikiwauma sana mahaters, ndiposa wamekuwa wakimuingililia pale na kuweza kumwambia atoe hiyo pete kwa sababu yeye na Oga Obinna wapo pamoja, na ikaweza kupelekea Dem wa Facebook kusema kwamba hiyo pete hatoi hata wajinyonge ama wajigongeshe chini. Na hii video imeweza kutrend sana na ikapokelewa vyema kabisa na mashabiki wa Dem wa Facebook na Oga Obinna ambao wameenda mbele na kumpa hongera na kumwambia kwamba azidi na hiyo roho, kwa sababu hawa mahaters wamemfika kinyongo sana, na wakasema kwamba wanatarajia kuweza kuwaona pamoja na Oga Obinna kwenye Umbea Show ama kwenye Zabe Show akialikwa pale. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.